Bwana Salamba, mambo vipi brother?
Yeah. Bana fresh na bwaje.
Tuko poa. Sasa nakumbuka mara ya mwisho umetoka Shinyanga, unacheza Brazuka ukiwa na Buliang Hall. Sasa hivi jana tumekuwa tunacheza dhidi ya Sevilla. Kwako ina maana gani? Unacheza na moja ya vilabu vikubwa barani Ulaya, umepewa dakika kadhaa na mwalimu amekuamini. Vipi? Ina maana gani kwako hii?
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani Mungu ndio kila kitu. Pia naweza kusema nishukuru pia Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nimepata jana. Kwangu mimi naweza kusema ni nafasi kubwa sana na pia nimeandika historia katika maisha yangu ya mpira. Sevilla ni timu kubwa duniani, kila mmoja ile anaifahamu.
Na ni kweli.
Yeah.
Na jana tumeona kuna tukio limetokea ambalo limeshika kasi zaidi kuliko hata matokeo yenyewe.
Yeah.
Unaongea na EverBanega, moja ya viungo bora kabisa ambao duniani tunawajua, tunaona kwenye TV, lakini kwa bahati nzuri jana ndugu yangu umepata bahati ya kuongea naye. Kilikuwa kinaendelea kitu gani jana?
Mimi napenda mwanangu viatu vya mpira.
Naam.
Na ukizingatia na pia nyingi sana vya viatu vya mpira. Jana mimi kitendo cha kumfuata yeye ilikuwa ni kama fair play. Yeah, nimeomba tubadilishane viatu.
Ulimwomba kubadilishana viatu. Na uzuri ni kwamba ni kiatu ambacho kabisa kilikuwa kina jina lake, EverBanega.
Yeah. Yeah.
Kwako hii ina maana gani zaidi katika maisha? Inakupa kitu gani na morali gani? Hasa ukitazama ni kijana mdogo ambaye pia ana ndoto za kufika mbali.
Naweza kusema ina maana kubwa sana. Kuna kitu ambacho imeniongezea ndani ya moyo wangu cha kupambana zaidi katika soka na mimi niweze kufikia malengo waliofikia wenzangu. Na pia naweza kusema ile ilikuwa ni kama bahati kwangu mimi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kikosi cha Simba kimekuwa na wachezaji wengi ambao naamini baadhi yao ni wachezaji ambao ulivyokuwa mdogo ulikuwa unatamani kuwa kama wao, akina Emmanuel Okwi, akina Boko na kadhalika. Changamoto kubwa unayopata Simba sasa hivi ni kupata namba katika kikosi cha kwanza. Kwako hii inakujengea picha gani?
Inanipa changamoto kubwa sana kwangu mimi. Lakini naweza kusema kitu kimoja. Najifunza vitu vingi sana kupitia kwa watu ambao mimi nimewakuta. Na Boko, Kagere, Okwi. Najifunza vitu vingi sana kupitia wao, kwani wao wamenitangulia mimi kwa kila kitu. Uzoefu, jinsi wanavyocheza ni tofauti na mimi. Mimi ndio naanza. Wanajifunza vitu vingi sana kupitia wao. Kikubwa zaidi nachomuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa moyo wa kuendelea kupambana, kutokata tamaa. Ndio jambo la msingi sana kwenye maisha.
Mitaani huko kuna story. Yule Salamba Bisho yule dogo hapaswi kucheza Simba. Watu kama hawa ukisikia kauli kama hizo unajisikiaje? Wanakuita Bisho, udeserve kucheza Simba, inakushusha morale au unawachukuliaje watu namna hii? Wanakujenga, wanakubomoa.
Kama wanadamu sometimes mtu lazima ujisikie vibaya, lakini wale ni mashabiki na huwezi kumzuia shabiki asiongee chochote ambacho anachojisikia.
Okay.
Kikubwa tu mimi huwa naacha pembeni, nafanya kile ambacho kilichonileta Simba.
Unaamini safari yako ya stendi Lipuli leo hii uko hapa, kuna kitu ambacho Adam Salamba hajakamilisha bado ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanahitaji wewe kukifanya?
Yeah, nahisi bado kuna kitu ambacho sijakamilisha na kuna vitu vingi sana washabiki wanahitaji kuviona kutoka kwangu. Na mimi kama mimi kweli nahisi bado sijakamilisha. Lakini naweza kusema ni changamoto tu, kwani kila jambo lina wakati wake.
Unaamini bado muda upo?
Bado muda upo, mimi bado kijana mdogo sana, bado na safari ndefu sana kwenye maisha ya mpira. Kwa kikubwa zaidi natakiwa nijifunze tu kupitia wenzangu waliofanikiwa na niendelee kupambana.
Kubeba ubingwa kumekupa hali gani katika maisha yako ya soka?
Ni CV tena kubwa sana kwangu mimi. Umeona msimu wangu wa kwanza timu kubwa kama Simba, pia ni msimu wangu wa kwanza mimi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara nikiwa Simba Sports Club. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kwa kitu ambacho kimeniongezea kwangu mimi kwenye maisha yangu kikubwa sana.
Naam. Salamba ni nani? Kwa sekunde kadhaa tu. Mtoto wa nani, ametoka wapi, anakwenda wapi, ana nini? Majina wengi hawakufahamu. Labda angalau mimi nakufahamu. Yeah.
Naitwa Adam Paul Salamba.
Naam. Salamba ameoa.
Hapana, sina mke.
Hatarajii kuoa siku za hivi karibuni.
Bado sijafikiria kuoa, lakini Mwenyezi Mungu akijalia ipo siku tu nitaoa, lakini bado sijafikiria kwa sasa kuoa, kwani bado sijakamilisha ndoto zangu ambazo nazozitarajia.
Role model wa Salamba ni nani?
Kwa Tanzania au nje?
Tanzania.
Tanzania mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa nampenda sana John Bocco.
John Bocco Adebayo, mmoja ya washambuliaji bora zaidi naamini katika ardhi ya Tanzania kwa siku za hivi karibuni.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa barani Ulaya,
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Yeah.
Naam, namba 9.
Namba
Unatamani kufunga naye kama yeye.
Ronaldo nampenda sana jinsi anavyocheza, anavyojituma, mtu wa mazoezi napenda sana kwa
Yawezekana ni mshabiki wa Manchester United,
Hapana, mimi Uingereza mshabiki wa Arsenal.
wa Arsenal.
Spain Barcelona.
Kwa kiwango cha Salamba, unadhani ni bara gani ambalo lingekuwa zaidi zuri wewe kucheza kwa sasa hivi? Ninaamini inawezekana. Anything can happen. Unatamani kwenda kucheza bara gani kwa sasa hivi? Kutoka nje ya mipaka Tanzania, Afrika ama Ulaya, Asia, America?
Asia.
Asia. Unataka kuanzia Asia kwanza, then ndio uje Ulaya.
Yeah. Yeah.
Kwa mwaka huu ni jambo gani ambalo limekufurahisha zaidi
Jambo ambalo limenifurahisha Simba kubeba ubingwa wa ligi kuu.
mwaka huu?